Gangana Info Channel. Subscribe now.
Watu wanakuona kwenye matamasha, kwenye viwanja ukisupport Taifa Stars, matamasha mbalimbali, utamaduni. Pengine mtu anajiuliza yule jamaa yule anaovaa utamaduni anaitwa nani?
Naitwa Kuzi Kicheko, mzalendo halisi.
Mzalendo Kuzi Kicheko kutokea Manyara.
Yes. Kutoka Manyara.
Kwa hiyo sasa hivi kutoka Tanzania, of course mkoa ulikuwa ni Manyara.
Sema kutoka Tanzania.
Tukasikia umepata ubalozi, umepata udhamini. Pengine ndio maana upo Dar es Salaam sana sana, karibu na matukio mengi.
Hicho ni cha kwanza. Cha kwanza zaidi, kingine pia tofauti na hivyo. Sasa hivi nimekuwa nikihitajika sana tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa hamna mtu ananifahamu, lakini sasa hivi nimekuwa nahitajika shughuli nyingi sana. Kama unavyofahamu shughuli nyingi zinaanzia Dar es Salaam. Hicho ni kingine pia ambacho kimenifanya mimi nisogee mahali hapa.
Matukio kama haya unaitwa kama kwa aina gani? Uje kupromote nini ama unaonyesha nini? Kwa sababu tumekuwa tukiona katika uwanja kule ukisupport Taifa Stars, ukipita kila sehemu kunyanyua mashabiki. Hapo umekuja kwa staili gani?
Kwanza kama mzalendo, kwa sababu mzalendo ni kila sehemu yupo. Mzalendo kitu chochote ambacho kina manufaa katika nchi yake kinamhusu mzalendo, kwa sababu mzalendo ni mtu ambaye ana upendo na nchi yake, mtu ambaye taifa lake liko mbele. Kwa hiyo mimi kama mzalendo, chochote ambacho kinafanyika katika nchi yangu kinanihusu. Na hapa siji kama kuna nini, kwa sababu tayari ujue nina watu ambao wananiamini pia. Siwezi nikaenda tu sehemu, kwa mfano eti ni sehemu tu eti twende tu sehemu fulani, ni sehemu ambayo najua kwamba hii hapa hivi, kwa mfano hichi kilichofanyika hapa hivi ni kitu ambacho kina mfano kama hapa ni kitu ambacho kinahusu nchi yangu, kwamba kina faida kwa wasanii ambao wako katika nchi yangu. Ndio maana hata nimeweza kufika hapa na kuonesha upendo, kwa sababu kina faida. Ingekuwa kina faida usingeniona hapa. Mara nyingi inaonekana kuna vitu ambavyo vina faida katika nchi yangu.
Endapo Taifa Stars isipofanya vizuri, huwa unakuwa kwenye hali gani? Matokeo yakiwa sivyo kama ulivyotarajia.
Hali mbaya sana, huwa najisikia vibaya, huwa naumwa, nishawahi kuugua. Imetokea mara kadhaa naugua kwa sababu tumefungwa. Asante sana. Poa poa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.